Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Umoja wa Mataifa waonya kuhusu madhila wanayopitia wahamiaji watoto yanayofanywa na wasafirishaji watu kwenda Ulaya. Mahakama ya Uingereza yaishutumu Tunisia kwa kushindwa kukabiliana na shambulio la watalii mjini Sousse mwaka juzi. Vijana wasio na ajira nchini Zimbabwe wajiajiri kwa kufukia mashimo yaliyotapakaa katika barabara za mji mkuu Harare.
Na katika michezo usiku huu, fursa ya kipekee hapa England kwa wanasoka kutoka Kenya. Lakini timu hiyo ya wachezaji kutoka ligi kuu ya Kenya ilicharazwa bao 2-1 na Hull uwanjani KCOM.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa idadi kubwa ya watoto wanapitia ukatili na unyanyasaji wa kijinsia mikononi mwa wasafirishaji haramu na maafisa wakati wakiwa katika safari za hatari kutoka Afrika kwenda Italia wakipitia Libya. UNICEF inasema karibu watoto 26,000, wengi wao wakiwa peke yao, walivuka bahari ya Mediterranean mwaka jana. Katika ripoti yake, shirika hilo la watoto linaelezea jinsi watoto wanavyokabiliwa na vifungo holela, ukatili wa kijinsia mipakani na utumikishwaji bila huruma. Kwa kifupi, tutazame idadi ya wahamiaji watoto ilivyokuwa mwaka uliopita. Inakadiriwa takriban watoto 700 walipoteza maisha mwaka jana wakijaribu kuvuka bahari ya Mediterranean kutokea Libya kuingia Italia. Zaidi ya watoto 28,000 waliowasili Italia wakiwa peke yao, hiyo ikiwa ni asilimia 16 ya wahamiaji walioingia Italia. Na 9 kati ya watoto 10 waliovuka bahari ya Mediterranean walisafiri peke yao na hivyo kufanya idadi yao maradufu ya mwaka 2015. Taarifa zao za kunyanyaswa, hofu ya kukamatwa na kurejeshwa nyumbani kwa nguvu haziripotiwi mara kwa mara. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Sometimes we go on.
Wakati mwingine inaendelea kwa siku kadhaa bila maji.
Safari ya Pati kutoka Nigeria kuvuka jangwa kuingia Libya ilikuwa ngumu, lakini alikuwa na hamu kubwa ya kuendelea ili afike Ulaya. Lakini Pati hakufika Ulaya. Badala yake alikamatwa na mamlaka nchini Libya. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa inaonyesha taswira ya kutisha mateso wanayokumbana nayo wahamiaji watoto. Inaelezea jinsi watu kama Pati wanavyoishia kwenye vifungo vituoni ambako ni vigumu kupata maji, chakula wala msaada wa matibabu. UNICEF linasema karibu ni sawa na kambi za kutumikishwa. 9 kati ya watoto 10 wanasafiri peke yao. Familia zao zinaamini wanaelekea kwenye usalama. Lakini ripoti hii inaelezea jinamizi la safari hizi hatari. Wengi wanakumbana na ukatili na unyanyasaji wa kijinsia wakiwa mikononi mwa wasafirishaji haramu. Karibu watoto 26,000 walisafiri peke yao kuvuka bahari kutokea Libya kuingia Italia, idadi maradufu ya mwaka 2015. Na UNICEF linataka nchi zifanye juhudi zaidi.
We need centres to process migrants and refugees, particularly to look after unaccompanied children, and then we need to help them integrate, and that needs a comprehensive approach.
Tunahitaji vituo kushughulikia wahamiaji na wakimbizi, hasa kuangalia watoto wanaosafiri peke yao, na hiyo inahitaji hatua ya kipekee.
UNICEF limeipongeza Uingereza kwa kuwasaidia watoto walio katika mazingira hatari. Lakini hata hivyo, mwezi uliopita serikali ya Uingereza ilisitisha utaratibu wake wa kuwapokea watoto wahamiaji ikihofia kuchochea usafirishaji haramu. Ripoti hii inasema walio hatarini zaidi wametelekezwa. Zawadi Machibya, BBC.
Na kuna maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo, na ukitaka unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbcswahili.com, madhila ya watoto wanaosafiri kwenda Ulaya. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wafanyakazi wa kutoa misaada nchini Yemen wamesema mapigano nchini humo yamepamba moto kiasi kwamba haiwezekani kabisa kusafirisha misaada ya kibinadamu kupitia bandarini. Nchi hiyo sasa inakabiliwa na baa la njaa. Bandari ya Hodeida iliyopo katika bahari ya Sham imeelezwa kuwa ndio njia pekee ya kuokoa maisha ya taifa hilo ambalo hutegemea asilimia 90 ya chakula chake kutoka nje. Mamlaka za Kenya zimepeleka polisi zaidi ya 2,000 kwenda kukabiliana na ghasia katika bonde la Kerio magharibi mwa nchi hiyo.
Imearifiwa kwamba watu kadhaa wameuawa mwezi huu, wakiwemo maafisa wa serikali wa eneo hilo. Serikali imelaumu wezi wa mifugo, lakini baadhi ya wakosoaji wana wasiwasi kwamba fujo zinatokea wakati mivutano ya kisiasa ikiongezeka kabla ya uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi Agosti mwaka huu. Serikali ya Uganda imesema asilimia 30 ya watu wake wanakabiliwa na ukosefu wa chakula. Hali hii imesababishwa na kipindi kirefu cha ukame katika sehemu nyingi za nchi hiyo na pia katika mataifa kadhaa ya eneo hilo. Watu wanataabika kupata chakula kwa sababu ya mavuno hafifu, wadudu kuharibu mazao na bei kubwa ya chakula. Vikosi vya usalama nchini Tunisia vimeshutumiwa kwa utepetevu wakati shambulio lilipotokea mjini Sousse miaka miwili iliyopita na kusababisha vifo vya watalii 30 raia wa Uingereza. Jaji aliyeongoza uchunguzi rasmi wa kisheria kuhusu vifo hivyo pia ametoa uamuzi kuwa makampuni ya usafiri na wafanyakazi wa hoteli hawakutekeleza majukumu yao vilivyo. Serikali ya Tunisia haijatoa taarifa rasmi kuhusu ripoti ya uchunguzi huu, lakini mfanyakazi kutoka ofisi ya masuala ya kigeni ameiambia BBC kuwa nchi hiyo inaheshimu uamuzi wa mahakama. Alex Muridhi anatuarifu zaidi.
Familia za wale waliouawa walitarajia kwamba jaji atatoa uamuzi hii leo kuwa vifo vya wapendwa wao vilisababishwa na kutelekeza kwa majukumu ya waliohusika na pia kutokuwepo kwa usalama wa kutosha katika hoteli walimokuwa wakiishi. Lakini matarajio yao hayakutimia. Jaji Nicholas Lorraine Smith alisema kuwa hawezi kutoa uamuzi wa kusema kuwa watu walitelekeza majukumu yao, kwani hakuwa amepata ushahidi wa kutosha wa kuashiria hivyo na kwa hivyo kusababisha vifo. Lakini jaji huyo alielezea kuwa polisi hawakuchukua hatua iliyofaa na walikuwa watepetevu na walijaa uoga mno. Alan Pembroke anaendelea na kazi yake katika kampuni hii jijini London. Alikuwepo katika shambulio la Tunisia. Alipogundua hakuna aliyekuwa anawahudumia waliojeruhiwa, aliamua kuwa mjasiri na kurudi kwenye eneo la shambulio baada ya kuhakikisha mke wake alikuwa salama.
I ran towards the gunfire where I could now see bodies on the beach.
Nilipofika kwenye eneo hilo, nilikumbana na mwanamke mmoja alionekana kupoteza fahamu, lakini alikuwa anasongasonga.
I hit the deck. As I hit the sand, I literally fell into a lady.
Alikuwa na majeraha ya risasi.
I could see the lady was, she had some severe.
Nilimfunga kwenye mkono na kiganja kutumia nguo niliokota hapo karibu.
Uamuzi wa Bwana Pembroke uliokoa maisha ya Cheryl Miller ambaye mumewe alikuwa amefariki kando yake. Anazongwa mawazo na alichokiona baada ya shambulio na amekasirishwa na polisi wa Tunisia kwa utepetevu wao.
I was on the beach for a good 20 minutes with Cheryl alone.
Nilikuwa kwenye ufuo wa bahari kwa dakika 20 na Cheryl pekee, na sikuona vikosi vya usalama wala wahudumu wa afya.
And I saw no military or medical staff. It's only in recent.
Watalii wote kutoka Uingereza waliouawa katika shambulio walikuwa wameandaliwa likizo na kampuni ya usafiri ya TUI. Na hii leo jaji alidokeza kuwa wafanyikazi katika kampuni hiyo ya TUI walikuwa wameonywa kuwa endapo wataulizwa hali ya usalama nchini Tunisia, basi wanapaswa kusema kuwa ushauri wa afisi ya masuala ya kigeni haukuwa umebadilika, eti kuwa hali ilikuwa shwari kama kawaida katika hoteli za kifahari ufuoni na hapakuwa na hatari ya shambulio la kigaidi. Kwa wale waliowapoteza wapendwa katika shambulio hili, watazidi kwenda mahakamani. Wanataka kuwasilisha kesi ya madai dhidi ya kampuni ya usafiri ya TUI kufuatia kuumia na kuuawa kwa watu. Kampuni hiyo ya TUI imepinga madai haya. Alex Mureithi, BBC.
Na matangazo yetu ya radio unaweza pia kuyasikia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Matangazo ya Amka na BBC pamoja na Dira ya Dunia. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Salim Kikeke. Nitarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu siku huu. Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto imesema idadi ya watoto wanaotoka Afrika kwenda Italia hutendewa ukatili na watu wanaofanya magendo ya kusafirisha watu kinyume cha sheria. Watoto hao hunyanyaswa, kudhalilishwa na kutumiwa kama watumwa. Mahakama ya Uingereza imeshutumu vikosi vya usalama vya Tunisia kwa kushindwa kukabiliana na shambulio la dhidi ya watalii mjini Sousse mwaka juzi. Watalii 30 raia wa Uingereza waliuawa. Marekani mmoja anayeshtakiwa kumuua Mhindi mmoja aliyehamia Marekani amefikishwa mbele ya jaji mjini Kansas Kwa mujibu wa mashahidi, Adam Purinton alifoka akisema ondoka nchini mwangu kabla ya kufyatua risasi ndani ya baa. Polisi wanapeleleza kama ufyatuaji risasi huo ni kosa la jinai linalotokana na chuki. Chamar Omar Matata anatueleza zaidi.
Ujumbe wa maombolezi haya: mtegemee kila mtu. Watu wa dini zote na jumuiya walikuja hapa kuomboleza mtu aliyeishi na kufanya kazi mjini hapa. Srinivas Kuchibhola mwenye umri wa miaka 32 alikuwa ni mhandisi aliyehamia Kansas akitokea India. Baada ya kazi wiki iliyopita, alijumuika na rafiki yake kwa kinywaji, ambapo mtu alikaribia meza yao.
This guy just randomly comes up and starts pointing fingers.
Huyu mtu anakuja tu na kuanza kutunyoshea vidole.
He came towards me and said, "Which country are you from?
Alikuja kwangu na akasema, unatoka nchi gani? Uko hapa isivyo halali?
Are you here illegally?"
Mtu huyo alitolewa nje ya baa huku shahidi wakimsikia akisema, ondoka nchini mwangu, lakini alirejea baadaye.
You're drinking beer, you're with your friend, you hear next thing, he's back with a gun.
Unakunywa bia na rafiki yako, upo hapa. Baada ya hapo karejea na bunduki.
And I heard a pop.
Nikasikia sauti ya kitu.
Next thing I know, I was right on the ground.
Nilishtukia nimeanguka chini.
Srinivas aliuawa katika shambulio hilo ambapo Alok alijeruhiwa.
I was more than happy to risk my life to save the lives of others.
Nilikuwa tayari kuhatarisha maisha yangu ili kuokoa maisha ya wengine.
Ian Grillot ambaye alifukuzana na mtu huyo mwenye bunduki naye pia alipigwa risasi, yuko hospitali. Adam Purinton mwenye umri wa miaka 51 ameshtakiwa kwa mauaji na kwa jaribio la kuua. Na shirika la upelelezi FBI linapeleleza sasa kama tukio hilo ni la jinai ya chuki. Srinivas na mkewe Sunayana walikuwa wamejenga maisha yao nchini Marekani, lakini miezi ya hivi karibuni Sunayana ana wasiwasi wa kuishi hapa.
When the recent elections happened, he was watching it so closely.
Wakati wa uchaguzi wa hivi karibuni alikuwa akiuangalia kwa makini.
I was talking to Srinu, and then I was like, Srinu, will we be safe in this country?
Nilikuwa nikizungumza na Srinivas nikiwaza kama mambo yatakuwa salama hapa nchini.
I'm so worried.
Nina wasiwasi sana. Nadhani jinai hii ya chuki itadhihirika zaidi sasa.
I think the hate crime will be more open now.
Je, itakuwa salama kwenda kazini? Je, itakuwa salama kwetu sisi kwenda ofisini?
Will it be safe for us to go to a mall?
Alinikumbatia namna hii na akasema, usiwe na wasiwasi, tutasalimika, tutakuwa sawa tu.
Will it be safe for us to go to office?
Na msimu wa mvua nchini Zimbabwe umesababisha kuharibika zaidi kwa barabara za mji mkuu Harare ambazo zilikuwa zimefanyiwa ukarabati lakini kwa kiwango duni. Barabara hizo sasa zimejaa mashimo ambayo wakazi hawajawahi kushuhudia katika miaka ya hivi karibuni. Ili kusaidia, wakazi wa Zimbabwe wameamua kutafuta suluhu wenyewe, kama anavyotuelezea Esther Kahumbi.
Wanachepuka kutoka upande mmoja hadi mwingine. Usidhani madereva hao ni walevi, la hasha. Ni hali mbaya ya barabara. Waendeshaji magari nchini Zimbabwe wamechoshwa na idadi ya mashimo katika barabara zao. Serikali imetangaza hali mbaya ya barabara za mji mkuu Harare kuwa janga. Mvua nyingi kuwahi kushuhudiwa imesababisha uharibifu wa kilomita 400,000 za barabara Zimbabwe. Serikali inatumai kuwa tangazo lake sasa litasaidia kupata dola milioni 50 kufanya marekebisho. Lakini kwa sasa wakazi wa Harare wasio na ajira wameamua kuchukua hatua wenyewe, angalau kutoa suluhu hata kama ni ya muda, lakini sio bure.
Angalau wanajaribu kuzirekebisha. Kama una senti 50 unampa chochote unacho.
Safari ya Mathias Mugada ambaye ni dereva wa basi la abiria ilikatizwa ghafla alipoingia ndani ya shimo ambalo hakuliona. Sasa anajaribu kurekebisha basi lake.
Yako kila mahali. Nitalazimika kutumia hela zangu kulirekebisha. Tumekuwa hapa siku tatu. Siku tatu bila mapato yoyote.
Serikali inasema waendeshaji magari wanatumia mamilioni ya dola kurekebisha magari yao, lakini barabara mbaya imeinua biashara ya wanaorekebisha tairi.
Unogona kukwanisa kuwanawo 2 or 3 per hour, kana kutopfuura kana kutodarika.
Tunapata wateja wawili au watatu kila saa, lakini watu hawana hela.
Serikali ya Zimbabwe imeagiza barabara zilizoharibika pakubwa kurekebishwa,
Tunavyozungumza, baadhi ya barabara zilizokuwa sasa zimeanza kupata mashimo. Ni kana kwamba tunakimbiza hewa.
While motorists wait patiently for improvements.
huku waendeshaji magari wakisubiri hali kubadilika kote mjini. Mahitaji ya huduma za wanaoziba mashimo bado ni mengi. Esther Kahumbi, BBC.
Na baadaye katika michezo, kinyume na matarajio ya wengi, Leicester wajikwamua. Klabu hiyo sasa ilionyesha Liverpool kivumbi licha ya matatizo yao yote wakaweza kujikomboa na kuweza kuepuka kushuka kuwa katika eneo la kushuka daraja. Dayo Yusuf atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa ni habari za michezo moja kwa moja kwake Dayo Yusuf. Dayo.
Asante sana Salim. Na wakiwa wamekodolea macho hatari ya kushushwa ngazi msimu tena bila meneja wao na kisha kushambuliwa kwa matusi ya kila aina katika mtandao wa kijamii, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya England Leicester City wamewashangaza wengi jana walipojikomboa na kuibuka washindi katika mechi yao dhidi ya Liverpool. John Solombi anaeleza.
Huu ni ushindi wao wa kwanza kwa Leicester mwaka huu 2017 na kutokana na wao kuponea chupuchupu kutoka kushushwa daraja kwa sasa. Mshambuliaji Jamie Vardy aling'aa kwa mabao mawili akichangia moja na Dan Drinkwater na kumalizia 3-1. Na hivyo Leicester wakajiepusha na aibu ya kushindwa mechi tano mfululizo. Hii ilikuwa mechi yao ya kwanza kabisa tangu kumfuta kazi aliyekuwa kocha wao Claudio Ranieri, na mameneja wa klabu hiyo kutoka Thailand walikuwemo uwanjani kushuhudia wenyewe namna meneja mwandamizi alivyoshika usukani kwa muda mchache wa matayarisho.
Nadhani kumekuwa na mambo mengi yasiyo na haki katika siku za hivi punde, na kama nilivyosema ni kuwa hilo ndilo lililotutia motisha zaidi, tena kwa njia nzuri. Muhimu ni tuweke hisia zetu uwanjani na ndivyo tulivyofanya.
Awali mashabiki wa Leicester hawakusita kuelezea kutoridhishwa kwao na kufutwa kazi kwa Ranieri kama meneja. Walielekea uwanjani wakibeba mabango na kuimba nyimbo za kumsifu ili wasionekane kuwa na fadhila za punda baada ya meneja huyo kuwa ndiye aliyewasaidia kupata ushindi msimu uliopita.
Naam, jana Jumatatu timu ya wachezaji bora kutoka vilabu mbalimbali kwenye ligi kuu ya soka nchini Kenya walipata fursa ya kujaribu kufuata nyayo za nyota wao anayechezea klabu ya Tottenham Victor Wanyama. Walicheza mechi ya kirafiki dhidi ya klabu ya Hull City inayocheza ligi kuu ya England kama sehemu ya ushirikiano baina ya klabu ya Hull na kampuni ya SportPesa kutoka Kenya ambao ni wadhamini wakuu wa Hull. Na ingawa walifungwa goli 2-1, wanaondoka na mengi waliojifunza kama anavyoeleza Peter Musembi.
Walikuja wakiwa na hamu ya kujifunza na kuonja kidogo mambo kwenye ligi kuu ya England. Hawa ni wachezaji bora kutoka vilabu mbalimbali katika ligi kuu ya Kenya. Kwao sio tu fursa ya kuikaribia ligi wanaoipenda sana, lakini pia ni nafasi ya kujifunza mengi kuhusu soka ya viwango vya juu. Kwa muda wa juma moja wamekuwa mjini Hull, mwenyeji wao akiwa klabu ya Hull City. Kilele cha safari kilikuwa ni mechi ya kirafiki dhidi yao. Kwa wengi hii ni mechi ya kawaida tu ya kirafiki, lakini kwa wachezaji kutoka Kenya hii ni fursa muhimu sana katika maisha yao na katika ndoto zao za kucheza soka ya kulipwa. Mechi iliandaliwa kama sehemu ya ushirikiano kati ya kampuni ya SportPesa kutoka Kenya ambao ndio wadhamini wakuu wa Hull City. SportPesa wenyewe wanasisitiza mpango wao ni kuijenga soka ya Kenya zaidi kufikia viwango hivi vya Ulaya.
Kwangu ndoto yangu ni hiyo siku tutaamka siku moja tuone Kenya imequalify kwa World Cup na tutasema Harambee Stars wamefika. Hiyo ndio ndoto yangu as binafsi na pia kama SportPesa.
Hapana shaka ni mwanzo wa mabadiliko makubwa katika soka ya Kenya. Mafunzo yote walioyapata hapa yatatumikishwa na mpira uko upande wao kuyafanikisha.
Naweza shukuru wale makocha wa Hull City wenye walitravel Kenya kuja kuscout players kwa hizo county, kwa sababu kitu naweza sema ni ati sisi kama makocha wa national team hatupatangi hiyo chance ya kwenda kwa kila stadium, kwa sababu sometimes tukiwa Nyayo, mwingine ako Kasarani, mwingine ako City Stadium wameisha. But ukiangalia wazungu walikuwa at least na chance ya kutembelea mpaka mazoezi.
Ingawa vijana hawa kutoka Kenya walifungwa 2-1 na Hull, wataondoka na mafunzo na uzoefu ambao hakuna anayeweza kuwapokonya, na mfumo mpya wa kuchagua timu umepatikana.
Na hii initiative ikifanyika tena, wachezaji wengine tena wataweza kugundulika, sababu sasa kama huyo kijana Joshua Otieno ni kijana mwenye hakuna mtu alikuwa anamjua.
Ikiwa Kenya itafuzu kucheza kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar, itakuwa ni kutokana na urafiki ulioanza kati yao na klabu ya Hull.
Peter Musembi, BBC.
Naam, ni hayo kwa mchezo kutoka leo. Kwako Salim.
Asante sana Dayo Yusuf. Naam, Marekani, kampuni ya Marekani ya safari za anga SpaceX imetangaza kwamba raia wawili wamejilipia ili wapelekwe kwenye sayari ya orbit inayozunguka mwezi. Ikiwa safari hii itatekelezwa kama ilivyopangwa kufanyika baadaye mwaka unaokuja, basi kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 45 binadamu watakuwa wanarejea katika anga za mbali kabisa. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Bado binadamu anaendelea kutaka kufanya uvumbuzi, lakini tangu chombo hiki cha NASA Apollo 17 kifanya safari yake mwezini mwaka 1972, hakuna yeyote aliyefanya safari ya maili 240,000 hadi kufika mwezini. Lakini kampuni hii inadai kwamba sasa mambo yanabadilika. SpaceX, kampuni ya biashara ya roketi, imetangaza kwamba inapanga kuwapeleka watu binafsi katika safari ya kwenda mwezini baadaye mwaka ujao. Mmiliki wa kampuni hii Elon Musk ametuma ujumbe kupitia Twitter akisema, nipeleke mwezini, sawa? Safari ya anga kama hii sio bei rahisi, inakadiriwa kuwa ni mamia na mamia milioni ya dola. Bwana Musk hakuelezea mengi kuhusu wasafiri hao wawili, ila tu ni kwamba wamelipa rubuni ya pesa nyingi sana na kwamba wanaelewa vizuri athari zote kwa binadamu katika anga za mbali. Muda wa mwisho wa ndege hii kabambe ni miezi ya mwisho mwisho ya mwaka unaokuja 2018. Zamani kampuni ya SpaceX ilikuwa na matatizo mengi. Mwezi Septemba mwaka uliopita, moja ya roketi zake ililipuka wakati ikizinduliwa katika mji wa Florida.
And lift off of the Falcon 9 to the space station on the first commercial launch from Kennedy Space Center.
Lakini sasa inawakilisha enzi mpya ya mbio za safari za anga. Ni mashindano baina ya makampuni binafsi, sio nchi. Suluma Kasim, BBC.
Namna sasa tuangalie ujumbe wako umetuandikia kuhusiana na mashimo ya barabarani. Aza Bakari, asante sana kutoka Zanzibar, visiwa vya Karafuu. Wewe unasema kwamba unahisi kuwa sio hatua nzuri, maana serikali ikishindwa kuweka kandarasi madhubuti na baadaye mashimo kutokea. Je, hao vijana wataweza kuyaziba hayo mashimo? Ni kupoteza muda tu. Asante sana. Elizabeth Joseph wa Tarime anasema ni tatizo, kwani hawana vitendea kazi na hawana uzoefu wa aina za udongo, maana inahitaji kujua ni udongo gani unahitajika kutengeneza barabara. Na Lebron Makira kutoka Jamhuri ya Kongo unasema pole sana raia wa Zimbabwe. Kwetu Kongo, Kivu, Uvira, barabara haipo tena, ila tunavumilia. Naam, asante sana kwa ujumbe wako huo, lakini kabla tujaondoka tuangalie, ni kuonyeshe mbuzi kadhaa waliokwama mlimani nchini Uturuki ambao walifanikiwa kuokolewa na kikosi cha uokoaji wa dharura. Mbuzi hao 16 walikuwa wamepotea kwa siku mbili nzima, na mmoja mmoja walishushwa kwa kamba na kurejesha majumbani kwao wakiwa salama salimini kabisa. Mbuzi hao wakiokolewa na sina shaka hawakuchinja mmoja kusherekea kuokolewa. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, shukrani kwa kuwa nasi hadi kesho.
Usikose kuungana nasi. Jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.